Wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM 94.9,
Kuona fulani roho zenu zinauma,
roho zenu zinauma. Naam, ni kile kipindi chenu cha Shamsham za Pwani kila siku Ijumatatu hadi Ijumaa.
zinauma.
Na leo ni Ijumatatu ya tarehe 22 mwezi wa 5 2023 ndani ya mjengo wa Radio Black FM 94.9.
Kwa nini nawapa shida nyie? Pendo letu la wawili na bado tutapendana, maadui waipate, maadui waipate,
Anakwambia ni saa 2 na dakika 3 ndani ya mjengo wa Radio Black FM 94.9.
maadui waipate.
Vibe la leo Ijumatatu ndo kama hilo. Natumaini mkisikia sauti mnajua ni wanani wako mjengoni. Basi ni mimi hapa Dija la Dolphin nikiwa na mwenzangu
Sabah heri wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, natumai umeamka salama na unaendelea kuwa salama vile vile popote ulipo. Acha nikwambie ni kwenye tovuti yetu ya 94.9 kwenye mji wa Bujumbura. Hata pia ukiwa mikoani hivyo unatupata bila chenga yoyote. Hata ukiwa mbali ya Burundi unatupata kupitia ile ile option yetu internet, vile watu wa USA, watu wa hapo Europe, watu wa hapo East Africa, na vile vile ni kujuze tu kama ni radio ile ile 94.9 ndio habari ya mjini, yani poti ndio inaposikilizika na vile vile ndio inapokuwa mjini inatamba. Acha tutoe shukrani kwenye kipindi cha Good Morning, na vile vile acha nikujuze tu kama ni mimi Sharmante mjengoni.
kabisa.
Wapenzi wasikilizaji, wanakuambia leo ni Jumatatu, wanakuambia leo ni Lendimesha. Kama vile vibe yako ya Ijumaa ya weekend imeenda vibaya, basi anzisha vibe yako nzuri kwa hii wiki tunaanza. Nakwambia vile huyo ni mama lao Mariam Khalfani anakwambia vile penzi letu la wawili tunawapa misukosuko.
Na mwanakwambia bila kuchelewa, leo tuko na mgeni wetu siku nyingi. Tunamzoea lakini siku nyingi
Yaani tumekuwa tunamisi sana, yani sijui kama amekuwa iko safarini, sijui kama amekuwa hapa hapa kwenye mji wa Bujumbura na vile vile
sana. Babu nikwambie, Sharmante, nimwambie babu hatakufa mbio. Maana nilikuwa namfikiria afu nakuja kumuona kwenye mjengo wa Radio Black FM.
Mwenyezi Mungu anazidi kumpatia umri mrefu, maana amekuwa asikiliziki. Basi tumpatie fursa ujitambulishe zaidi, na vile vile najua kama wewe ni chawa wetu mkubwa wa Black FM na tumekuwa tunakumisi zaidi.
Kabisa.
Basi fursa, karibu sana, jisikie uhuru, jisikie kama ni nyumbani hapa Black FM, na vile vile yenye umetuandalia hili ututilie mezani na wasikilizaji tuenjoy zaidi leo Jumatatu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Babu Mzee wa Vituko maarufu mjini. Kwa kweli kutokuniona kumeingia maradhi naitwa kiingia mji. Homa kali siku hizi.
Kabisa.
Wengine wanasema malaria. Basi kikupata na mwingine tampata.
Kweli.
Wewe ukinusurika tu mwingine nampata. Yaani kiingia mji hicho. Na ndio maana nilikuwa sipatikane kwenye radio hii Black FM. Hivi nimeshukuru kuifikiria tena leo na nimeandalia mengi mapya yamezuka mjini, hasa ya wakina mama. Wanasema Uswahilini kuna vituko. Kwa kweli vituko vipo. Na mimi mwenyewe naitwa Babu Mzee wa Vituko.
Naam.
Vituko kwanza ni maneno. Unaweza ukayapata wenye hujui ukayajua. Ndio vituko wenyewe hivyo. Asante sana.
Basi tunongonezee kituko cha leo ulituandalia nini?
Yaani leo kituko cha leo haswa umetuandalia vibe gani ya kituko au mapya gani ya kituko? Maana wasikilizaji wamekuwa wanakumisi kusikana na vituko vyako.
Ndio.
Asante sana. Mapya nimeandalia kuna mapya na kuna kituko. Basi mapya nimeandalia, mtoto wa kike akiolewa anapambwa, yani anachorwa.
Ndio.
Lakini sasa yameongezeka, kuchorwa kumeongezeka. Anapochorwa mama harusi, familia ya mwanamke Na familia ya mwanamume, baba harusi na mama harusi, wote wanachorwa.
Ndio. Baba harusi akachorwa?
Familia
Familia zote pande mbili.
Familia pande zote mbili wakachorwa.
Pande mbili Wakachora. Haya ni mapya yameingia, hayakuwepo haya.
Ndio.
Chereko chereko.
Sawa sawa. Sijui mpaka wa mama harusi wanaona kama ni kero hii.
Naam.
Sasa wao wanasema hivi, afadhali wapodolewe tu, wasichorwe.
Naam.
Ndio.
Ikiwa familia itachorwa wao wasichorwe. Sasa sijui itakuwaje hivi. Ndio hayo mapya yameingia hayo.
Yaani ya mapya yameingia. Alafu hii
Kituko.
Kituko, unajua wawili wakipendana, wakikataana tena wao wawili, siku hizi hakuna ushauri.
Wapenzi wakipendana na wakikataana
Naam. Hawashauriwi.
Hakuna mshauri.
Hakuna. Hata yupo lakini wanasema mimi nimeamua. Sijui ni tatizo gani hilo. Kwa kweli siku hizi zama ilikuwa ni barua.
Yaani wapenda nao ndo maadui.
Ndio maadui. Naam. Sasa kuna wawili wamependana waoane. Mpaka mwanamke akamruhusu mchumba mwanaume afike wamuone wazazi wa mwanamke.
Ndio.
Akafika kweli. Wakamuona. Na yeye hakutaka akawizi ndoa.
Ndio.
Unajua siku hizi ndoa inakuwa mahari na ndoa.
Na ndoa kweli.
Hiyo ipo hiyo. Sasa kutaka kujitayarisha mahari na ndoa, siku hizi mambo ya simu bwana.
Kabisa.
Mara moja mwanamke akageuka. Bwana bila kutegemea. Akampigia simu. Bwana hivi natuma washenga walete mahari na nyumbani wajue siku gani ya kuoana hapo hapo.
Ndio.
Lakini mwanamke akamrushia jibu kwenye simu hapo hapo. Akamwambia wasirogwe kuja nyumbani hawa washenga wako. Wasirogwe katu katu.
Jamani.
Mpaka mwanamume kusikia hilo neno la ghafla Kaanguka kifurifuri.
akachanganyikiwa.
Hivi hali hanywi.
Mshangao.
Mshangao kabisa.
Ni shida sana. Alafu babu, unajua hii miaka, hii karne ya sasa tunaona yani ndoa ni nyingi sana.
Kabisa.
Unajikutana watu ni ndoa afu hizi makeup zinavuma. Alafu baada ya siku unakutana ndoa ndoa inakatika ingali changa, ndoa inaachana ingali changa. Tatizo ni nini haswa?
Kabisa.
Ndoa nyingi alafu zinaachana zingali changa.
Hiyo nayo ni mkasa mkasani.
Na kingine babu, Unakutana watu siku hizi, so kama mwanzo ilikuwa ni mahari afu unasubiria kama vile mwezi, miezi miwili ndo ndoa.
Naam.
Siku hizi wanakuwa wanafanya direct mahari na ndoa. Ni kwa nini?
Hilo ni ndio mapya yameingia. Sababu kwa kweli ni bahati kuoana. Sasa wanaoana watu, furaha inakuwa kubwa kushinda kudumu, ndoa kudumu. Yote inachanganya watu kabisa. Mpaka mimi mwenyewe niliwahi kuwa mshenga mahala na nikatoa kisa. Ndoa imevuma. Vyakula vilikuwa vingi kujipakulia. Mpaka pakatokea kijana mmoja, sijui alikuwa anataka wamuone yeye ni mlaji sana wa kula. Bwana alipakua sahani.
Kama vile anakimbizwa.
Kwa kweli ni hatari. Na hiyo ndoa ilikuwa marufuku kula, ukitaka unajiongeza. Hilo usiache. Sasa yeye anashindwa. Watu wote unajua unapomaliza kula hapo hapo na nao wanakwenda, hakuna kuaga.
Ndio.
Sasa akabaki mwenyewe na sahani lake. Wali ulikuwa maana ilifanya mchanganyiko. Wali ulikuwa mchanganyiko, ulikuwa pilau, unajua pilau za zamani na sasa ni tofauti.
Ndio.
Pilau ya zamani ilikuwa kali
sana.
Ilikuwa ndio pilau yenyewe.
Viungo kama vyote
yani huyo baba maana yake amechukua akaweka akakula akaweka vya leo tumboni na vya kesho na vya kesho kutwa ili asipate ile njaa.
Haikuwa hivyo.
Yaani amepupia, amepakua chakula kingi.
Kingi ng'ambo na ng'ambo, achukua hii, achukua hii, achukua hii, maana ilikuwa vyakula tofauti pale. Ilikuwa wali wa maji, wali wa pilau, wali wa Naam.
pilau, same.
Afu tambi, rowe, sijui nini, vyote anaweka kwa sahani moja. Sasa Mchanganyiko.
Mchanganyiko.
Sasa huyu jamaa alishindwa kutembea, kabaki mwenyewe, walimbeba na kwenye golfani ndio walimbeba. Kwenye golfani mpaka hospitali.
Kabisa wewe unastahili
Kufika hospitali wakamwambia huyu sio mgonjwa. Shibe.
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 Wakamfajia
Dawa yake, waambia dawa yake hakuna dawa ya kizungu, mfyajio ule wa kienyeji.
Wakamfajia.
Wakamfajia tumboni.
Ndio.
Yaani watu kama hao babu, yani wanakurupuka kuona chakula yani tofauti. Unaweza ukawapatia ushauri gani haswa?
Kadiri ya kula, chukua kiwango cha kiasi yako ndio.
Wasifanye israfu.
Naam kabisa.
Kweli.
Naam.
Na wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM 90.